Peji za udaku kwa sasa tena zimeshaanza kumwandama Alikiba kwamba kumbe hakukuwa na haja yoyote ya watu kugombana kwamba Alikiba afanye kolabo na Diamond. Kwa alichokionyesha mbele ya Mbosso, moja kwa moja kwa sasa Alikiba hawezi akafanya kolabo na Diamond, na uwezo wa kufanya kolabo na Diamond upo. Sema nahisi kabisa kama atakuwa ni msanii ambaye atajidhalilisha. Kwa alichokifanya mbele ya Mbosso amejidhalilisha. Alikiba ameshindwa kutengeneza verse ya ubora na kuonyesha kwamba yeye ni msanii mkubwa hapa nchini Tanzania. Watu wengi sana tulikuwa tumeshaanza kutamani kuona competition ya Alikiba na Diamond, lakini mpaka sasa Juma Lokole na baadhi ya peji za udaku kama Keri Mastori, Bongo Trending na peji mbalimbali kama Fredi Mastori zimeshaona kwamba hakuna haja tena ya kumuingiza Diamond kwenye huu ushindani. Alikiba ni bora akaendelea na aina ya mziki wake ambao amekuwa akiufanya, yani ajisikie kutoa ngoma anavyotaka, lakini kusema kwamba Alikiba yuko tayari kuingia kwenye competition na Diamond, jamani, huu ni uongo, tusidanganyane. Alichokifanya mbele ya Mbosso, jamani, ni wazi kwamba Alikiba kwa sasa akipata kolabo na msanii yoyote wa kibongobongo, mziki wake utakuwa uko vile vile. Yani Alikiba hajawahi kubadilika, melody zimekuwa ndo zile zile, na ndio maana pia hata watangazaji mbalimbali na wachambuzi wanakwambia kabisa kwamba Alikiba kwa sasa sio msanii pia ambaye anaweza akaingia kwenye competition na Diamond, kwa kuwa bado habadiliki kwenye issue ya melody. Ukimwangalia Diamond leo hii tunamsifia ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye hana ushindani, ni kwa sababu ya kwamba anabadilika badilika. Ukiangalia collab ambazo Diamond kashafanya, jamani, amefanya ubunifu wa kutosha sana, na ndio maana ana deserve kuwa ndo msanii ambaye pia kwa sasa hakuna wa kuweza kumshindanisha naye. Huu ni ukweli tu ambao labda watu watanuna, watafikiri kama labda tunapendelea upande mmoja, lakini kama unamtetea Alikiba basi hakikisha unakuja na fakti kwa alichokifanya mbele ya Mbosso. Unaweza ukaniambia kwamba ni kweli ana deserve kufanya collab na Diamond au ni kweli ana deserve kuingia kwenye competition na Diamond. Jamani, tuzungumze ukweli, haina haja ya kuficha ficha, kwa kuwa mficha uchi siku zote hajawahi kuzaa. Na ndo haya ambayo kwa sasa tumekuwa tukimsifia sana na kumpa bichwa sana Alikiba, lakini kumbe utopolo anaofanya na kwa alichokifanya, jamani, haina haja ya kumshindanisha na Diamond Platnumz. Ni utumbo mtupu ambao kaufanya kwenye ngoma ya Buju. Jamani, mashabiki wameumizwa sana na alichokifanya Alikiba. Alikiba anaweza akachukulia kawaida kama dharau zake, lakini mashabiki hawajapenda alichokifanya mbele ya Mbosso baada ya kujionyesha kwamba yeye ni msanii mdogo na sio msanii mkubwa. Ukiangalia ngoma ya Buju, Mbosso ndo msanii mkubwa kushinda Alikiba. Huo ni ukweli tu ambao inabidi ni uchane na ni useme tu bila ya kuficha ficha. E bana, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment hapo.